Na karibu katika chaneli yetu pendwa JIAJIRI. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani kuweza kuandaa sabuni zetu za miche. Tupo katika utangulizi wa kuandaa sabuni zetu za magadi au za miche. Hapo tunaenda kuangalia tu utangulizi. Kwanza kabisa lazima tuwe na malighafi, tutapaswa kuwa na mafuta ya mbosa au mise, caustic soda, sodium silicate, rangi, soap mold au kombora na uzi au ukatia. Kitu cha kwanza lazima tuwe na mafuta. Haya ni mafuta ya mbosa au mise ambayo yanatokana na mbegu za chikichi. Kwa chikichi ishachakatwa naweza kupata mafuta ambayo yanatumika katika utengenezaji wa sabuni ya magadi au sabuni za miche. Kitu kingine lazima uwe na caustic soda. Hii ni kemikali ambayo inatumika katika ugandishaji wa sabuni yetu wakati wa tunatengeneza, ikiungana pamoja na sodium silicate ambayo utakuja kuiangalia hapo baadaye. Hii hapo ndio sodium silicate ambayo inafuata sasa hivi. Hii kazi yake ni kuweza kupunguza mwasho katika sabuni yetu ile ambayo tutatengeneza, ndio maana inatumika katika hali kama hiyo ili kuweza kupunguza, ikitumika katika kiasi ambacho kinahitajika. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho katika uandaaji wa sabuni ni rangi. Rangi yoyote inaweza kuwa blue, ila ndio rangi pendwa. Inaweza kuwa blue au hata nyekundu au njano, rangi yoyote ile unaweza kuitumia. Kitu kingine lazima uwe na soap molder. Hiyo ndio kombora letu ambalo uji ule tutatia humo na tutaweza kutengenezea sabuni yetu kama tulivyotarajia. Kitu kingine ni jinsi gani ya utengenezaji. Jinsi ya utengenezaji ndio kama hivyo. Hapo sasa hebu tuangalie jinsi gani ya kuweza kutengeneza hatua. Hatua ya kwanza kabisa unapaswa kupima caustic soda na maji yako katika uwiano ambao utakuwa umeshaelekezwa darasani au kupitia kitabu chetu ambacho tunacho. Ukishapima changanya hivyo vitu afu koroga. Koroga kuelekea upande mmoja. Baadaye viache vitu hivyo viendelee kuiva baada ya. Kwa hiyo utaacha mchanganyiko huo ukae kwa masaa 24. Baada ya hapo utakuwa tayari umeshaiva. Unaweza ukautoa na kwa maana utaanza kufuata hatua ambazo zinafuata. Hatua ya pili unapaswa kuchukua caustic solution, kwa maana ule mchanganyiko ambao tulichanganya mara ya kwanza na sodium silicate ya ambayo nyingine ambayo uliweka tu pembeni. Baada ya hapo utazimua kwa kiwango ambacho umeambiwa. Hii inasaidia katika kuondoa mwasho wa sabuni yako. Baada ya hapo utachukua ule mchanganyiko sasa wa sodium silicate, na hapo ukishachukua tayari, kwa maana ukishakoroga utakuja kuchanganya sasa silicate, ama ni mkorogo ambao umeongeza sodium silicate na mafuta. Alafu baadaye ukishachanganya vizuri, unapaswa kuchota uji kidogo, utaweka pembeni uji wa ule mchanganyiko wako, utaweka rangi yako ambayo umeshaiandaa, na ule uji mwingi utaweka kwenye box lako au soap muda yako ambayo tayari ushaitayarisha. Baada ya hapo utakoroga vizuri, utaonyesha kwenye video itakavyokuwa jinsi ya kukoroga vizuri na.